Heshima yako mama.
Marhaba.
Pole kwa matatizo ambayo yametokea, naamini Mwenyezi Mungu kampokea na amelala sehemu salama. Lakini tumeshuhudia siku ya jana msanii wa muziki Fid Q akitoka kwa mkuu wa mkoa amekabidhiwa kiasi cha pesa cha milioni 5 kwa ajili ya kukabidhi wewe kufungua duka la madawa ambalo marehemu alikuwa amekupa mtaji, lakini kutokana na kuugua hapa kati ikabidi ile hela uitoe. Baada ya kupata hiyo hela, labda sasa hivi kitu gani labda unakifikiria kufanya ikiwemo kufungua hilo duka?
Ni hicho hicho alichokipanga yeye siku nyingi, miaka mingi, hicho hicho ndo kitafanyika.
Cha kumwambia mkuu wa mkoa baada ya kukukabidhi hizo pesa na kuzipata.
Ni kutoa shukrani nyingi, nimemshukuru na namwombea dua, Mwenyezi Mungu azidi kubariki kazi ya mikono yake, abariki watoto wake, mazao yake, mashambani na nyumbani, na yeye mwenyewe apate ulinzi wa kimungu, na hata Mheshimiwa Rais abarikiwe pia kwa sababu alichagua kitu ambacho ni sahihi. Nazidi kumwombea dua, Mwenyezi Mungu azidi kumpa heri na neema tele na baraka tele, na alipopunguza asipungukiwe, kuanzia kwenye chakula mpaka kwenye pesa. Mungu asimpunguzie, azidi kumbariki, ampe ulinzi, azidi kumpa hekima ya kimungu aweze kuongoza mji ambao ni mzito wa Dar es Salaam na una watu wengi. Apate hekima ya kimungu zaidi, aongoze. Mimi namshukuru sana, muombea dua.
Lakini pia kuna wasanii ambao walikuwa karibu na marehemu, tulishuhudia wakina Mwasiti wakija hapa, wakina Shilole, neno lao moja kwako baada ya kufanikisha hili lote zoezi kuisha salama.
Wote nawashukuru sana kwa njia moja na nyingine mpaka nyingine. Nawashukuru sana wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine, kuanzia Fid Q na wengine wote, maana hata kina Mwasiti mheshimiwa siku ya kwanza kuweza kuja, lakini wao walikuwa wameleta kile chakula na vitu vingine hapa. Pia nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine. Hata watu wa vyombo vya habari pia nawashukuru, maana nao walitukimbilia. Sisi tulikuwa hatuna uwezo wa watu kusikia wa wapi Mbeya wapi, lakini kwa jinsi mpaka ndugu zetu walio Mwanza wapi walishiriki kuona vizuri matukio yote. Mwenyezi Mungu awabariki. Ile ni sadaka, kila mtu alichokifanya muda wake nini, yote ni sadaka. Nashukuru, nawashukuru wote.
Mama, marehemu alisema utafungua duka la madawa. Bado unatamani kufanya hicho kitu ambacho ulikuwa umekiwekea ahadi? Na je, ukifungua hilo duka litakuwa labda maeneo gani?
Mpaka sasa hivi sijajua eneo. Nitaomba hata watu wenye nia njema wakipata eneo ambalo ni zuri kwa biashara pia wanaweza kanisaidia. Lakini kwa sasa najua kichwa nacho kimeshajaa. Labda mimi sehemu niliyokuwa nimetathmini mara kwanza sio nzuri, nimegundua ni sehemu ambayo bado haina public ya watu. Kwa hiyo pia nitaomba hata msaada wa jamii, mtu anaweza kuona sehemu hii ni nzuri pia ni sahihi.
Chochote cha kuambia sasa hivi watu wanaokuangalia baada ya kumaliza hili zoezi la kumpumzisha kijana mwenzetu, chochote ambacho unahitaji kuwaambia vijana ama kuwahusia vijana?
Nawashukuru sana na waombea wote walioshiriki kwa njia moja nyingine, walioguswa na uchungu, pia nawahusia wawe na upendo kwa wazazi. Ameniumiza sana Golden kwa sababu alikuwa na upendo wa karibu kupita kiasi, akijua maisha yote kuanzia ninapoamka, ninapokwenda, na kila saa kuniuliza una nauli, umekula, umefuturu, wakati wa mafungo, au uko wapi saa hizi mama, kazini umefika, kuko poa. Yaani ni ile kunikea ilikuwa ya karibu, kwa hiyo imenijeruhi kupita kiasi. Ndio maana hapo ulivyoniuliza mara kwanza naona tu machozi. Nasali Mungu, nashukuru ananipa nguvu ya kuomba dua, lakini nashukuru.